J Dollars Beats.
Dollars on the
Kwa majina naitwa Christina Edmund, nasoma shule ya msingi Kisiwani, nasoma darasa la 4. Leo nimekuja Mikumi kwa ajili ya kutalii. Nimempenda sana mnyama twiga, ni mzuri, shingo yake ndefu na mwili wake.
Mkubwa anafika tani 2.
Tani?
Tani 2.
Kilo 200. Yaani maana yake huyu kigari kidogo kidogo akipakii. Sijui kikeli kiondoke.
Na mamba. Mamba anafika tani 1.
Mamba tani 1. Akiwa mkubwa sana.
Tani 1.
Twende kwenye tembo.
Tembo anafika mkubwa tani 6. Dume. Lakini jike anafika tani 4.
Kwa majina naitwa Priska Marki, nimetokea wilaya ya Kigamboni, Dar es Salaam. Tumekuja huku Morogoro Mikumi kujifunza vitu mbalimbali, mfano mbuga za wanyama, mito, mabwawa na vitu kadhalika. Kwa hiyo nawakaribisha watu kutoka mikoa mbalimbali, mnaweza kufika Morogoro Mikumi. Mnyama aliyenivutia ni twiga kwa sababu ana ngozi nzuri, ana kichwa kirefu na shingo ndefu. Nimempenda madoa yake, ni kivutio cha Tanzania na anatupatia kipato mbalimbali.
Kwa majina naitwa Mwalimu Samson Michael Charles. Nimetokea shule ya msingi Kisiwani, ila ni mwakilishi wa Kigamboni nzima kwa ajili ya hizi tour. Leo tumekuja kutoka Dar es Salaam, tunatoa siku mbili kuja kutembelea mbuga ya wanyama ya Mikumi. Kwanza nilichokigundua, tumechelewa sana kujua hizi tour zina faida gani. Ila kwa sababu tumeshazijua zina faida nyingi sana. Kwanza, kuwaongezea watoto upeo wa kufikiri, na pia watoto wamejua jinsi sifa na aina ya wanyama maisha yao wanavyoishi. Mfano, tumefundishwa kujua simba anaishije, tembo anaishije, nyati, nyumbu na wanyama wengine wengi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kama kuna uwezekano hii mambo ya tour wangeyaweka hata kwenye syllabus ili watoto waweze kushiriki.
Naitwa Mwindra Ulungu, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Darajani. Ziara ni mtoko ambao unaweza ukawa wa siku au wa muda fulani. Kwa mfano sisi kutoka Vijibweni leo hii tumetoka kutoka huko tulipotoka, tumekuja hapa mbuga za wanyama Mikumi Morogoro. Hii itamjengea mtoto sana katika utokaji wake juu ya swala zima la kujifunza kivitendo zaidi na kujua maisha ya viumbe wengine kama vile simba na wanyama wengine ambao wapo mwituni. Kwa hiyo wazazi tunaomba, walezi tunawaomba, muwavute watoto wenu, muwalete watoto wenu katika swala zima la ujifunzaji kwa njia hii ya ziara, kwani inapanua mawazo ya watoto, inapanua fikra za watoto na inamjengea mtoto hali ya kujiamini, hali ya kupenda na hali ya kujifunza zaidi. Hivyo serikali na yenyewe iweze kusapoti swala kama hili, liweze basi kuweka miundombinu rahisi kabisa kwa wazazi, kwa watoto na wanafunzi waweze kujifunza katika ziara kama hizi.
Kwa majina naitwa Ashrafu Makita, ni mdau katika masuala ya utalii. Leo hii tupo katika mbuga yetu ya Mikumi katika kufanya ziara ya kutembelea mbuga hii, lengo likiwa ni kujifunza masuala mbalimbali ambayo kinamna moja yanatengeneza motisha na kujua rasilimali mbalimbali zilizopo katika nchi yetu. Tunaona watu mbalimbali wakiunga mkono swala hili, kama leo hii tunaona watu mbalimbali wameweza kushiriki katika hatua hii, ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya mambo mbalimbali ambayo yakiwa ni sehemu ya kuunga mkono jitihada mbalimbali ambazo rais wetu ameweza kuzifanya. Nitoe wito kwa wazazi na jamii nzima kwa ujumla, wapeni nafasi vijana waweze kujifunza, na pia nitoe wito kwa serikali iandae mtaala. Hakika somo hili la TUA linatengeneza watoto kuweza kujifunza masuala mbalimbali ambayo kinamna moja ama nyingine yamekuwa yakitengeneza umoja na mshikamano katika kujua rasilimali mbalimbali zinazopatikana katika nchi yetu. Asanteni sana, tutakiane kila laheri katika kuweza kurejea katika mji wetu wa Dar es Salaam, katika wilaya yetu ya Kigamboni.